Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanahabari na Watanzania wote na Waislamu wote popote walipo, kunako tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 kutakuwa na mashindano makubwa yanayotayarishwa na taasisi ya Mfalme wa Morocco, Muassasatu Muhammadin Sadis lil Ulamai al-Afariqa, ambayo yatafanywa katika eneo hili la kwetu hapa Bakwata, na tunawaomba watu wote wanaonisikia waweze kushiriki hiyo tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 kuja kuona vijana wetu watakaokuwa wanashindana katika siku hiyo ya tarehe 5, wakina baba, wakina mama, Waislamu wote kwa ujumla, hata na wasiokuwa Waislamu, maana Qur'ani ni dawa, wanaweza wakahudhuria kuja kuona ni nani mshindi, kwani mshindi atakayepatikana hapo atapelekwa kwenda kushiriki katika mashindano makubwa huko Morocco. Kwa hiyo nachukua fursa hii ya kuwatangazia Watanzania wote waweze kuhudhuria, na mashindano haya yanasimamiwa na tawi la taasisi ya Mfalme wa Morocco, Faru Muassasati Muhammad Sadis lil Ulama al Afariqa, ambayo tawi lake liko hapa Tanzania na ofisi zake ziko hapa katika eneo la Bakwata. Na mimi pamoja na kuwa ni mufti wa Tanzania, lakini vile vile ndio rais wa tawi la taasisi ya Muhammad Sadis, nikisaidiwa na Sheikh Musa bin Hamed bin Juma kama katibu mkuu wa tawi pamoja na wajumbe wengine. Kwa hiyo wote tunashirikiana kuwakaribisha watu wote, na hata nyinyi waandishi wa habari msikose siku hiyo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Washiriki watakaoshiriki ni wale ambao wameshachujwa kutoka katika mikoa mbalimbali. Wale ambao wamebakia ndio watakaoingia katika kiminyano hiki, kwa sababu mashindano ya kwanza leo yalianza muda mrefu na michujo ilikuwa inaendelea. Waliopatikana ndio wanachujwa katika tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye mashindano kule, kwa sababu kule kunahitajika mtu mmoja kwenda kupambana na watu zaidi ya 30 ya 34 35 hivi watakaoshiriki huko Morocco. Kwa hiyo na sisi Tanzania tunamtoa bingwa mmoja ambaye ameweza kuminyana katika kipindi hiki chote, kisha anatokea yeye mmoja. Huyo ndio tunampeleka kule kwa ajili ya kwenda kushindana kule. Na haya mambo sio mapya, yakushafanyika miaka mitatu minne nyuma. Tuna ni mwendelezo wa mashindano yanayoendelea, na haya mashindano ndio yanayoleta yale mashindano makubwa ambayo mliwahi kuyaona, tuliwahi kumialika mkaja hapa kwa mashindano makubwa ya nchi karibu 34 pamoja na Tanzania karibu nchi 35 walishindana hapa kiasi ya wiki nzima hapa, wakapatikana washindi. Yale ndio yanayotengenezwa na haya kwa Watanzania wote kwa ujumla, wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba tumeingia katika mwaka mpya miladia, mwaka miladia. Kwa hiyo kinachotarajiwa ni kufanya mapinduzi ya kubadilisha tabia zetu na kwenda katika tabia nzuri. Vijana Watanzania wote kwa ujumla, kina baba na kina mama, watu wabadilike sasa, waondoke katika tabia za ovyo kama ambavyo tumeweza kushuhudia katika mwaka 2022, mauaji mengi na dhulma nyingi na watu kuwa kutumia mihadarati kwa wingi na watu kufanya vitendo vichafu vya liwati na nini, vitu kama hivi vyote. Kuna haja sasa watu waanze kubadilika, muda wa kuwa tumeingia katika mwaka mpya, watu wabadilike, waache mambo machafu, waache mambo ambayo hayahusu, hayana manufaa na wao, Warudi katika kulisaidia taifa hili kwa kujenga nchi, kwa kufanya kazi na kufanya juhudi. Wale watu wa makulima walime kwa juhudi, mwaka umeingia huu. Na wale wafanyakazi wafanye kazi kwa bidii, kwa juhudi, kwa mujibu wa kazi zao. Na wale ambao ni viongozi basi wasimamie vizuri nafasi zao katika uongozi wao, kuweza kuwaelekeza wananchi wa Tanzania tuweze kupata manufaa makubwa ya kuliendeleza taifa letu la Tanzania. Na sisi sote kwa ujumla akili yetu iwe moja tu ya kuhakikisha kwamba taifa hili linanyanyuka, linakuwa mbele kiuchumi, kimaendeleo, kielimu na kiuchamungu, na tuweze kuwa wasaidizi wa kweli na wa haki wa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, ili tuweze kufikia mahala ambapo hata Mungu pia atakuwa na radhi na sisi. Lakini kubwa, tujenge nafsi zetu ziwe njema, tuondoshe uchafu katika nafsi zetu, tuache vinyongo, tuache fikra za kukamiana, tuache mawazo mabaya, tuwe na ile namna ya uzalendo wa kupenda nchi, tuwe na uzalendo wa kupenda nchi yetu. Tuna haja sisi, lazima tuwe na uzalendo wa kupenda nchi yetu. Nchi sio ya mtu mmoja kama inavyofikiriwa na watu. Yaani watu wengi wakimuona rais wanaona nchi kama yake. Nchi sio ya rais. Rais ni mtu anasimamia nchi, tumempa sisi. Sisi tumsaidie yeye sasa. Sio tuanze kuleta maneno, akitoa hili sisi tunapinga. Yeye anatoa jambo kwa muongozo wa kutaka tupate maslaha katika nchi, na hatoi ila amekaa na wenzake wengi katika kuona kwamba jambo hili linafaa kufanywa na Watanzania na lina manufaa ndani yake. Kwa sisi kama wananchi, kazi yetu kubwa au role yetu kubwa, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika hii nchi kwa kuisaidia serikali na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama kwa wale viongozi wa dini, basi wasia wangu na nasaha zangu kwao, wasimame sana katika kuangalia namna ya kuhubiri mmomonyoko wa maadili ambao unaendelea, kuweza kuzuia mmomonyoko wa maadili kwa kuzungumza na waumini wetu katika maeneo yetu mbalimbali ya ibada na katika maeneo ambayo na nafasi tunazozipata mbalimbali katika shughuli zetu za kila siku, kuwahubiria tabia njema, namna ya kuwa mcha Mungu. Mtu akiwa mcha Mungu hawezi kuingia katika mambo machafu. Anakuwa ni mtu amesimama barabara katika kuhakikisha kwamba jambo linatengemaa. Insha Allah Taala, baada ya kuzungumza maneno haya, ninawatakia kheri waandishi wa habari pia. Mwenyezi Mungu awajalie wawe waandishi wema, wenye kuandika vitu vizuri ambavyo havina uchochezi, havina tabu, vyenye kuleta maslaha katika nchi yetu. Haja kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza nchi yetu inakuwa nzuri.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.